Iwapo hauimbi wewe uko na chuki na mimi. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Iwapo hauimbi wewe hautamani mimi nikuwe na bibi. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Kweli moto umewaka, moto umewaka.
Moto wa Yesu moyoni umewaka, moto umewaka,
moto umewaka. Ninakuona tu.
Moto wa Yesu moyoni umewaka.
Kweli kazi yatendeka, kazi yatendeka.
Kazi ya Yesu moyoni yatendeka.
Kweli
kazi yatendeka, kazi yatendeka. Kazi ya Yesu moyoni yatendeka.
Ah, washiriki, Bwana Yesu asifiwe. Ah, washiriki jambo jambo. Eh, washiriki jambo jambo. Eh, washiriki jambo jambo. Eh, washiriki jambo jambo. Walisema ni ushuhuda, mimi sina ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe tena. Mimi namrudishia Mungu shukurani kwa wema na nguvu zake ambaye amenijalia, ambaye amenipa, amenilinda. Sikujua kwamba nitaweza fika mahali nimefika, sababu wengi wamenena juu ya maisha yangu, lakini kwa yote nimeomba Mungu amenijalia. Kwa yote si kutazamia mwanadamu jinsi anavyoninenea, bali nilitazamia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wengi wao wamepita nyumbani, wamepita nyumbani kwa kusema ya kwamba hakuna mahali huyu msichana ataenda, sababu mi nyumbani nilikuwa peke yangu, sababu tulizaliwa wasichana watatu, lakini sasa kwanza alioleka, ule mwenye ananifuata yeye ako kwa sisa yangu. Sasa walikuwa wamefikiria pia ameoleka. Sasa mimi ndio nilikuwa nimebaki nyumbani, nilikuwa nanenea kwamba hakuna mahali nitaenda, lakini mi nikaendelea tu kumshukuru Mungu, nasema tu ni asante. Sikujua kama nitafika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahia, nimenikaribisha. Asante.
Sema kidogo, sababu ni mkubwa wangu.
Ah, Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Hata watoto wa chini wanatembea wawili wawili. Ama sio? Nenda kwa mmoja hapa. Sasa kila mtu ako wawili wawili. Sasa hii kukula njugu ya wenyewe huko kwa mfuko Derrick hakuna. Njugu umenunua permanent. Sio?
Njugu naye amenunua permanent ama ni aje wazee?
Mbona?
Njugu ni ya nyumbani, si ya barabara. Bwana asifiwe. Mimi shemeji la kukaribisha huwa nasikia tu lakini nimekuona. Karibu sana. Ndoa ni ngumu but changamoto tutakubali. Mi sasa hivi nimekaa kwa one year. Naona changamoto iko lakini be strong.
Kina ndoa kukaje?
Be strong, my friend. Huko si kuzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ah, mtanipea dakika 5 tu niongee. Juu sitakuwa na experience kule kwa ndoa sana, lakini yani akili yangu yani huwa naona mbele. So Derrick na Sylvia huko pale mnaenda, Mungu awatangulie. Juu ukipita hivi maybe ulikuwa na huyu nani atakuwa rafiki yako msichana, maybe sasa aseme Derrick mama. Then yule mwingine amesha kuona, pigie Sylvia simu. Unajua Derrick amekuwa na mtu mwingine. Sasa wewe Biblia inasema so kwa ndoa funika masikio, funika macho. Ukisikia na hujasikia, umeona hujaona. Jaribu ushuhudie wewe mwenyewe, ona. Bwana asifiwe. So ndoa ni ngumu, mjikaze. Niwatakie kila la heri. Hiyo ni safari ya maisha mnaanza. Ile vitu gumu mnafanya boyfriend and girlfriend, no. Say husband and wife.
Amen.
God bless you.
Haya, enda mkae.
Asante. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.